Malindi katika kaunti ya Kilifi wamewachwa bila makao baada ya kubomolewa nyumba zao kwa madai kuwa kijiji hicho kiko kwenye kipande cha ardhi cha ekari 70 ambacho hakijamilikiwa kwa njia halali, na sasa takriban familia 200 zimewachwa bila makao.
Wakazi wa kijiji cha Pendukian ambacho kinapatikana kilomita 2 kutoka barabara ya Malindi Mombasa, karibu na kituo cha biashara cha Msabaha, wameathiriwa kwa kubomolewa makao yao chini ya ulinzi wa polisi. Akizungumza na wanahabari, Bernard Kadenge ambaye ni mwathiriwa wa ubomoaji huo amesema aliwaonyesha maafisa wa polisi hati yake ya umiliki wa kipande hicho cha ardhi, lakini walimpuuza na kuendelea na uharibifu huo.
Nimekaa hapa kama mwingine ambaye anaweza kufanya mahesabu, niko na miaka mingapi mpaka wakati huu. Saa hii nadhulumika, nafukuzwa, nyumba yangu imevunjwa pale, sina mahali pa kukaa, watoto wangu bado wanasoma, kila kitu sina, kila kitu pale, masufuria, vitanda na kila kitu kimevunjwa vunjwa pale ndani.
Ubomoaji huo uliwalazimisha wanakijiji wa eneo hilo kuingia barabarani wakidai haki yao, kwani mstawishaji wa kibinafsi mwenye asili ya Kihindi alidai kuwa mmiliki wa ardhi hiyo ilhali wakazi wanamiliki zuio la kutofurushwa kutoka kotini.
Kugundua kwamba watu wangu hapa ndani ya Malindi Sub County, they are being forcefully evicted. Tena it is an illegal eviction yenye ambayo inaendelea hapa ndani ya Ganda Ward.